Ukisha register na shilingi 3,000, utanipea majina ya watu wawili na yako. Asante. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na viongozi pia wa Alhamisi mnaomba pia muweze kufika Nineveh. Wanaongoza Alhamisi. Alhamisi. Bwana asifiwe. Nasema viongozi wa Alhamisi pia mnaomba mfike Nineveh saa 2 Jumamosi. Kiongozi yeyote mwenye hatafika kwa mafunzo siku ya Jumamosi. Haleluya. Kiongozi yeyote mwenye hatafika kwa mafunzo siku ya Jumamosi itakuwa vigumu kuongoza, kwa sababu kuna barua ambayo askofu atakupea ya kuendelea kuongoza. Hautaruhusiwa kuongoza bila barua ambayo askofu anaenda kupeana siku ya Jumamosi. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo hautaongoza assembly bila hiyo barua. Haleluya. Na hautaongoza kijiji bila hiyo barua. Na hautaongoza Ijumaa bila hiyo barua. Kwa hivyo jaribuni sana na wasihi mjaribu sana Jumamosi saa 2 uchukue gari siku ya Ijumaa jioni. Jumamosi saa 2 mtakuta sisi tukiwa Nineveh tayari kwa ajili ya hiyo kazi. Registration, pastor ni shilingi 3,000 na watu wawili pamoja na yeye. Mzee kijiji ni shilingi 3,000 na watu wawili pamoja na yeye. Si lazima awe karani, si lazima awe mama assembly, lakini karani pia anatakikana. Isipokuwa ni wewe pastor utaona wale mtaenda nao mkiwa kwa kanisa. Bwana asifiwe. Wazee vijiji hivyo, viongozi wa Ijumaa hivyo, na viongozi wa Alhamisi pia hivyo. Mjaribu mfike na muhakikishe mmefika siku hiyo. Jambo la pili ni kwamba kila mzee kijiji atakuja na bendera mbili. Pastor ataleta bendera mbili. Kiongozi wa Ijumaa ataleta bendera mbili. Bendera moja itabaki Nineveh, bendera nyingine utarudi nayo. Na hakuna bendera kuanzia Jumatatu ambayo itasimamishwa ambayo askofu mkuu hajaombea, isipokuwa tu ni ya county na sub counties, kwa sababu hao hatujawafikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kiongozi yeyote ambaye ataruhusiwa kusimamisha bendera kwa kijiji, kwa Ijumaa, kwa assembly ikiwa hiyo bendera haijaombewa. Kwa hivyo naomba kwamba mchukue hili jambo kuwa serious, na hiyo kazi inaanzwa siku ya Jumatatu. Kwa kila kiongozi ambaye ameombewa bendera ataruhusiwa kuendelea kufanya kazi. So ni pastor, kaa na washiriki wako chini, uwaulize kama watakubali kushiriki bila bendera. Haleluya. Ya pili, bendera kuombea ni sadaka kidogo tu, shilingi 500 kwa bendera moja. So unapokuja na bendera mbili ni shilingi elfu ngapi? Moja peke yake. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni kwamba kila pastor akuje na shilingi 1,000 ya simiti. Kila pastor akuje na shilingi 1,000 ya simiti. Jambo la nne ni kwamba pastor unapokuja utakuja na vitabu vinne vya kuandika. Kitabu cha kwanza kitakuwa utakuwa unaandika mambo ya spiritual, cha pili kitakuwa unaandika mambo ya administration, cha nne utaandika mambo ya finance, cha tatu ni mambo ya finance, cha nne itakuwa mambo ya general, mambo yako yote ambayo uko nayo kwa kanisa. Ya finance utaandika mambo ya kifedha. Kitabu cha administration cha uongozi na utawala wako, vile unafanya kazi katika eneo lako. Kitabu cha spiritual utaandika mambo yako ya kiroho, vile unabatisha watoto na wale watu mnapata wakiwa wageni, ile kazi yote unafanya ya kiroho utaandika. Na hayo mafunzo yote mtapata kutoka kwa profesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tu kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Nairobi, najua mko na mitungi. Haleluya. Si mnakuanga na hazina? Na hili ni jambo la dharura. Si mnakuanga na hazina? Enda ingia kwa hazina yako, ambia, ongea na washirika kama hauna. Waambie tunataka tuokoe assembly yetu. Kwa hivyo ni wakati wa kuokoa assembly zetu. Bwana asifiwe. Nafikiri nitafikia hapo nikisema sisi wote tukutane Jumamosi saa 2 kamili kwa mafunzo.